Haleluya, mtu wa Mungu popote pale ulipo, Bwana Yesu asifiwe. Ujambo na karibu sana kwenye madhabahu ya Kambi ya Wateule. Madhabahu ya Kambi ya Wateule ni YouTube channel ambapo tunapokea neno lake Mwenyezi Mungu kila siku saa 8:30 usiku au asubuhi ukipenda. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, mchungaji wa haya madhabahu ya Kambi ya Wateule. Na alfajiri ya leo, mchana wa leo, usiku wa leo, ningependa twende moja kwa moja katika neno lake Mwenyezi Mungu. Jinsi nilivyokuahidi jana, tutakuwa tunaangazia kwa undani, unataka neno la Mungu likawe kweli katika maisha ya kwako, na pia unaweza ukaelewa ni kwa nini neno la Mungu alijaweza kufanya kazi katika maisha yako. Ni ahadi nilikupa hiyo jana Jumatatu. Jumanne nyingine Mwenyezi Mungu ametuwezesha kuwa kwa pamoja, na moja kwa moja tuweze kusoma neno lake Mwenyezi Mungu. Nitasoma mistari miwili ambapo tutajifunza mawili matatu. Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 mstari wa 13. Na Biblia inasema, kwa sababu hiyo sisi nasi twamshukuru Mungu bila kukoma, kwa kuwa mlipopata lile neno la ujumbe la Mungu mlilolisikia kwetu, mlilipokea si kama neno la wanadamu, bali kama neno la Mungu, ndivyo lilivyo kweli kweli, litendalo kazi pia ndani yenu nyinyi mnaoamini. Pia nisome Waibrania 4 na mstari wa 2. Maana si kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa alikuwafaa hao, kwa sababu alikuchanganyika na imani ndani yao waliolisikia. Baba, ni asante kwa hili neno lako. Kazungumze nasi Jumanne ya leo, Mungu wetu. Wacha hili neno likawe mwanzo mpya kwa mtazamaji, kwa msikilizaji. Wacha likalete mtazamo mpya. Wacha likalete mageuzi katika maisha ya watu wako. Wacha hili neno likaimize mtu, likabadilishe maisha ya mtu, likampe mtu mwelekeo, likamrekebishe mtu, likamkemee mtu. Na juu zaidi, Roho wako Mtakatifu tunamruhusu akachukua usukani, akazungumze na kila mmoja wetu kulingana na kila hitaji la moyo wake, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Ni neno lake Mwenyezi Mungu, na hili neno nimelipa kichwa. Unataka neno la Mungu likawe kweli maishani mwako? Unataka neno la Mungu likawe kweli maishani mwako? Hapa tunaona kwamba hili ni neno lake Mwenyezi Mungu. Neno la Mungu si maneno ya kawaida ya binadamu, bali ni pumzi ya Mungu mwenyewe. Neno la Mungu si maneno ya kawaida ya binadamu, bali ni pumzi ya Mungu mwenyewe. Unataka ili neno likawe kweli katika maisha yako, basi lazima uelewe ya kwamba hata ninapozungumza na wewe siku ya leo, usichukue tu ni Benson anazungumza na wewe, usichukue tu ni maneno ama mausia tu ya kawaida, lakini elewa ili ni neno la Mungu, na neno la Mungu si maneno ya kawaida ya binadamu, bali ni pumzi ya Mungu mwenyewe. Tunaweza tukasoma katika Wakorintho, katika Timotheo wa pili 3:16, unaelewa kila neno lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Unaona, inaelezea. Kwa hivyo neno la Mungu ni pumzi ya Mungu. Unataka neno la Mungu likawe kweli katika maisha yako? Paulo anaambia ili kanisa la Wathesalonike, kwa sababu hiyo sisi nasi twamshukuru Mungu bila kukoma, kwa kuwa mlipopata lile neno la ujumbe wa Mungu mlilosikia kwetu, mlilipokea si kama neno la wanadamu, bali kama neno la Mungu. Angalia, ni kwa nini neno la Mungu alijakuwa kweli kwako? Kwa sababu umekuwa ukipokea lile neno kama maneno ya wanadamu. Ndio, ni wanadamu watahubiri, lakini lipokee neno la Mungu kama neno la Mungu lenye pumzi ya Mungu, neno la Mungu na ambalo si maneno ya kawaida ya binadamu, bali ni Pumzi ya Mungu mwenyewe. Yesu akasema, haya maneno niwaambiayo ni roho tena ni uzima. Kwa hivyo ukichukua neno la Mungu kama neno la Mungu, hapo ndipo mabadiliko yako yanaanza. Na unaona vizuri zaidi, Paulo anaendelea kusema, na ndivyo lilivyo kweli kweli katika maisha yao. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawakulipokea kama maneno ya wanadamu, walilipokea kama neno la Mungu, kana kwamba ni Mungu anazungumza na wao papo hapo. Unataka neno la Mungu liwe kweli katika maisha yako, hata unapolisoma anza kulichukua ni Mungu anazungumza na wewe. Anza kuona Mungu akinena na wewe, na Mungu anaponena na wewe sauti yake itakuwa dhahiri katika maisha yako. Maana Yesu akasema, na kondoo wangu wajua sauti yangu, wanaitambua na wanaitii. Na hivyo ukianza kulichukua neno la Mungu kama si maneno ya wanadamu, bali neno la Mungu lenye pumzi, neno la Mungu na ambao ni roho na ambao ni uzima, utaona maisha yako yakibadilika. Paulo anasema, anaambia hili kanisa, na ndivyo lilivyo kweli kweli, litendalo kazi pia ndani yenu nyinyi mnaoamini. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo angalia, ili neno unapolipokea kama neno la Mungu, kama pumzi ya Mungu, kama roho na uzima, linaanza kutenda kazi katika maisha yako. Na tunaona pale sehemu ya pili, unataka neno la Mungu likawe kweli maishani mwako. Sehemu ya pili Paulo anatuelezea pale, lile neno litendalo kazi pia ndani yenu nyinyi mnaoamini. Kwa hivyo ni kumaanisha nini? Ni kumaanisha neno la Mungu pia tumelipokea si kama maneno ya wanadamu. Pili, tunalipokea kama neno la Mungu, na kisha tukishalipokea kama neno la Mungu tunaliamini, tunalichanganya na imani. Tunaona vizuri katika Waibrania 4:2 Biblia inasema, maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao. Hapa mwandishi wa hichi kitabu cha Waibrania anakuwa anazungumzia kuingia katika pumziko la Bwana, na anakuwa anatoa mfano na wana wa Israeli na ambao walihubiriwa neno la Mungu, lakini wakalichukua tu kama maneno. Hawakuona kama ni sauti ya Mungu, maana ingekuwa sauti ya Mungu na wanamheshimu, wangelitii lile neno. Na kutii neno la Mungu ni kulichanganya na imani. In simple, kile anachokuambia unakitenda, unatii. Huko ndiko kuchanganya na imani. Bwana Yesu asifiwe. Na unaona Biblia inakuwa inazungumzia walikosa kuingia katika pumziko la Bwana kwa sababu hawakuamini. Na hapa Waibrania anakuwa anazungumza nasi hata siku ya leo, anasema maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa. Bwana Yesu asifiwe. Pia sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao wana wa Israeli, lakini neno lile lililosikiwa alikuwafaa wao, alikuwafaa lile neno, kwa sababu kuna uwezekano aliona ni maneno ya wanadamu, kwa sababu hawakulichukua kama neno la Mungu. Angalia, Biblia inaendelea kupeana sababu kwa nini hili neno alikuwafaa wao, kwa sababu alikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia. Unataka ili neno likufae, unataka neno la Mungu likufae, basi lazima ulichanganyishe na imani. Bwana Yesu asifiwe. Na imani ni kuamini hilo neno na kulitenda, kuamini na kuweka lile neno katika matendo. Na ndio maana neno la Mungu linapohubiriwa linafaa wale wanaolipokea kama neno kutoka kwa Mungu, na pili wanaliamini, na tatu wanalichanganya na imani. Ndio maana tumeokoka. Kwa sababu gani? Tulisikia neno la Mungu tukaliamini, tukalipokea kama neno la Mungu. Hatukupokea kama ni wainjilisti walituhubiria, hatukupokea kama ni mchungaji Ben alikuhubiria, lakini ulilipokea kama neno la Mungu kupitia kinywa cha Benson, na pale ukaliamini na kisha ukalitii, ukachukua hatua ya imani, ukachanganya lile neno la imani na ukamkiri Yesu akawa Bwana na Mwokozi wa maisha ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana likakufaa. Na hivyo hata siku ya leo UNATAKA neno la Mungu likawe kweli maishani mwako, basi lazima ulichukue kama neno la Mungu. Unapolichukua kama neno la Mungu, unalichanganya na imani. Bwana Yesu asifiwe. Na ukilichanganya na imani litakufaa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu si maneno ya kawaida ya binadamu, bali ni pumzi ya Mungu mwenyewe. Hata hivyo, si kila mtu anayelisikia neno hilo hupokea matokeo yake. Tofauti ipo katika mtazamo wa kulipokea na imani iliyo ndani ya msikilizaji. Mstari hii miwili inatufundisha kuwa neno la Mungu lina nguvu ya kutenda kazi, lakini nguvu hiyo huonekana tu kwa wale wanaochanganya neno na imani. Neno la Mungu si la binadamu, bali ni la Mungu mwenyewe. Tumesoma hilo. Paulo anashukuru kwa Wathesalonike kwa sababu walilitambua neno walilolisikia si kama maneno ya wanadamu, waliliona kama neno la Mungu, na kwa sababu hiyo likaanza kufanya kazi ndani yao. Kiasi tunavyolitambua na kuliheshimu neno la Mungu ndivyo linavyofanya kazi ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Je, wewe unalisikia neno la Mungu kama ushauri wa kawaida au kama mamlaka ya Mungu kwa maisha yako? Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu lafaa kwa faida, lakini ni lazima lichanganyike na imani. Waibrania 4:2. Waibrania hapana kuwa anatukumbusha kuwa Injili ilihubiriwa kwao, lakini haikuwasaidia wengine kwa sababu hawakuchanganya na imani. Hii inamaanisha neno linaweza kusikika masikioni, lakini lisilete matokeo yoyote mioyoni bila imani. Imani ndiyo inaofungua mlango wa neno kufanya kazi, kuokoa, kuponya, kubadilisha tabia na kuleta tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Je, unachanganya neno unalolisikia na imani au unalisikia tu kama habari nzuri zisizo na uhusiano wa kibinafsi? Bwana Yesu asifiwe. Matokeo ya neno lilipopokelewa kwa imani, mabadiliko ya ndani. Neno hubadilisha tabia na mioyo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposoma katika Yakobo 1:21, Biblia inasema, kwa hiyo wekeni mbali uchafu wote na ubaya uzidio, na kupokea kwa upole neno lile lililopandwa ndani liwezalo kuziokoa roho zenu. Kwa sababu gani? Kunayo matokeo ya neno lililopokelewa kwa imani. Kwanza, mabadiliko ya ndani. Bwana Yesu asifiwe. Pili, nguvu za Roho Mtakatifu. Neno linafanya kazi ndani ya waaminio na kuwapa ushindi. Tunaona hilo katika Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 mstari wa 13b, mahala tulisoma, na ndivyo lilivyo kweli litendalo kazi pia ndani yenu nyinyi mnaoamini hilo neno. Bwana Yesu asifiwe. Ninapokuwa nahitimisha, matunda ya kiroho, imani na utiifu huonekana kwa matendo ya nje. Mfano, Wathesalonike waligeuka kutoka kwa sanamu wakamtumikia Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Unaposoma katika Wathesalonike wa kwanza sura ya 9, kwa kuwa wao wenyewe wanatangaza habari zetu, jinsi kulivyokuwa kuingia kwetu kwenu, na jinsi mlivyogeukia Mungu mkaziacha sanamu ili kumtumikia Mungu aliye hai wa kweli. Ilitokana nini? Kwa sababu walilipokea neno la Mungu kama neno la Mungu, si kama maneno ya wanadamu. Na pili, wakalichanganya kwa imani lile neno, wakalisikia, wakalitii na wakalitenda, wakaacha kuabudu sanamu, wakamgeukia Mungu wa kweli. In simple, wakaokoka, kukawa na mabadiliko.
Na wakati tunapohubiriwa na kuokoka, hiyo ni hatua ya kwanza ya kuonyesha maisha yetu jinsi yanavyokuwa. Maana hata neno la Mungu li wazi. Neno la Mungu ni kama mvua ishukavyo toka mbinguni. Mvua inavyoshuka toka mbinguni ikinyea ardhini, lazima kuwe na mabadiliko. Vivyo hivyo na neno la Mungu, lakini yale mabadiliko yatakuwa determined na jinsi umelipokea lile neno. Umepokea kama maneno ya wanadamu au kama neno la Mungu? Pili, umechanganya lile neno na imani. Bwana Yesu asifiwe. Ninapomalizia, neno la Mungu ni la kipekee, lenye uhai na nguvu, lakini halifanyi kazi kwa kusikika tu. Lazima lipokewe kwa imani ya kweli. Na hivyo shika hili ujumbe kwetu leo, tusikubali tu kuwa wasikilizaji wa neno, bali tuwe wapokeaji wa neno tulilochanganya na imani. Summary nikimalizia, weka moyo wako wazi unapopokea neno la Mungu. Litazame kama neno la Mungu, si maneno ya wanadamu. Pili, changanya neno na imani ukiliamini kwa ajili ya maisha yako binafsi. Tatu, ruhusu neno lifanye kazi ndani yako, likae kwa wingi moyoni mwako. Baba, ni asante kwa hili neno lako. Umezungumza nasi mchana wa leo, usiku wa leo na hata alfajiri ya leo. Mungu wetu, mfalme mkuu na mtakatifu, nasi tunalo tamanio la neno la Mungu kuwa kweli katika maisha yetu, na umezungumza nasi alfajiri ya leo. Umenena nasi, umetuambia tunapolipokea tusipokee tu kama maneno ya mwanadamu, bali tupokee kama neno lako. Na pili, tuchanganye neno lako na imani, na tutaona neno lako likidhihirika kwetu, likiwa kweli katika maisha yetu. Mfalme mkuu na mtakatifu, tusaidie Baba, kuanzia siku ya leo tunapolisoma, tunapolisikia, tusione tu ni maneno, ni wasia tu wa kawaida, bali tuelewe hili neno lako lililo na pumzi yako, lililo na roho yako, na pia hili neno ni uzima wetu. Baba, tusaidie pia kulichanganya na imani. Mfalme mkuu na mtakatifu, tunakushukuru kwa hili neno lako. Pokea sifa Mungu wetu. Labda uko pale unanitazama, unanisikiliza alfajiri ya leo na unasema kweli, Mchungaji Benson, siku ya leo nimelipokea neno la Mungu kama neno la Mungu na nimekuwa nikilipokea kama la wanadamu, lakini siku ya leo ninahisi msukumo ndani ya moyo wangu. Ningependa kuanzia siku ya leo nikaokoke, nikaweze kulipokea, nikachanganya hili neno na imani na nikamkiri Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha ya kwangu. Umekuwa ukilipokea neno la Mungu tu kama hadithi, kama tu stori zingine. Siku ya leo unasikia msukumo ndani yako, ushawishi ndani yako, ungependa kumpokea Kristo, ungependa kuokoka. Sema, Bwana Yesu, alfajiri ya leo, usiku wa leo, mchana wa leo, naja mbele zako. Nimetambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi, na siku ya leo Yesu Kristo, ninaamini ndani ya moyo wangu na kukiri na kinywa changu kwamba wewe Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na kwamba wewe Mungu alikufufua kutoka kwa wafu na ili unipe wokovu. Huu wokovu siku ya leo ninaupokea. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele na milele. Yesu Kristo, ninakupokea, nipokee, nijaze na Roho yako Mtakatifu aniongoze kwenye safari na ambao nimeianza siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo naokoka na kuamini. Asante Baba kwa wana ambao maisha yao yamebadilishwa, maana wamelipokea hili neno kama lako na wakalichanganya na imani na wakakukiri. Baba, kawadhibitishe, kawaongoze Baba katika imani, kawaongoze katika imani na ambao wamechagua, kawaongoze, maana wamelipokea neno lako na wameasi miungu yao ya zamani na wamekupokea wewe ukawe Mungu wao kuanzia siku ya leo. Mfalme mkuu na mtakatifu, kajitukuze na ukajitwalie sifa milele yote. Ninakushukuru Baba, maana hii Jumanne Baba umetukirimia. Baba, katuongoze, katumilikie njia zetu Baba. Baba, kanyoshe mapito yetu, kafunze mikono yetu kutengeza faida. Mungu wetu, katupe nguvu ya Kutengeza mali Baba, tunatangaza tutakuwa wakuu katika hii nchi, tutashuhudia wema wako Baba, tutakula mema yako Baba katika hii nchi ya walio hai Baba. Tunatangaza ya kwamba Mungu wetu tutakuwa vichwa na wala si mkia. Tunatangaza sisi ni kizazi kiteule Baba, milki ya Mungu, tumezaliwa na wewe. Wacha tukadhihirike Baba katika ulimwengu, katika huu dunia Baba, si siku ya leo ya Jumanne Baba, wacha waliofungwa Baba wakafunguliwe, wacha waliokoseshwa amani wakapokea amani katika jina la Yesu Kristo. Mfalme mkuu na mtakatifu, jitukuze na ujitwalie sifa milele yote katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo, naomba na kuamini, amen. Asante sana kwa kulitazama hili neno lake Mwenyezi Mungu Jumanne hii ya leo. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza. Umeokoka siku ya leo, unaweza ukanitumia ujumbe mfupi kwa 0792593648, 0792593648, 0792593648, 0792593648. Ukiwa nchi ya Kenya unaanza na kodi ya Kenya +254 792 593648, +254 792 593648. Mungu akubariki. Hiyo nambari pia utatoa sadaka zako. Hiyo nambari pia unaweza ukanipigia na ukazungumza nami pia. Kumbuka kusubscribe kwenye madhabahu ya Kambi ya Wateule. Share, like, wacha comment ya kwako pale, na Mungu akubariki, Mungu akuzidishe. Tupatane hapo kesho Jumatano, na ili tuweze kulipokea neno zaidi. Pia hapo kesho nitaangazia zaidi kuhusiana na neno la Mungu, siri ya mageuzi wakati tunapopokea neno la Mungu. Nitaendelea hapo kesho, kwa hivyo usikose. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, ninakupenda sana na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina na kwaheri.